Uongozi bora kwenye kosa lazima tuambie, na timu yetu hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuidai timu yetu. Tunapiga makofi. Kukosa ubingwa sio sababu, tunapiga makofi. Simba shujaa, Simba shujaa. Sikiliza. Tunakwambia tuna furaha, tuna furaha. Kupoteza mbele ya Yanga. Hakuna mtu aliyefurahi, hakuna mtu aliyefurahi kupoteza mara tano mfululizo. Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Hao mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza, hao mashabiki wa Simba. Simba zinatuuliza.
Kwambia lini imekamilika? Sisi tunaumia.
Sisi kama nalia, sikiliza, uongozi naumia. Msione sisi hapa tunawapinga. Tunaumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Maumivu makali tunayapata.
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, ulisema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana hamjafanya maandalizi. Imekuwaje tena?
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani. Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaroga.
Vibaya mno.
Yanga wameroga mechi, sasa tunaroga.
Mandala anasema
Hizi mechi watu wanaroga. Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
Tumekuja kutekeleza amri tu mechi.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kugomea mechi. Nauliza swali.
Ligi.
No.
Ndio ligi ilisha.
Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi zichezwe nani? Kwa nini tushindwe kugomea hii mechi? Kwa nini Tushindwe kuigomea hii mechi?
Watu wanagoma?
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe. Kama nini? Hakuna mwana Simba wote aliyotaka hii mechi leo ichezwe. Narudia, kama hajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo. Kiongozi Mangungu, kiongozi bora. No. Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi ujiandae. Dabi lazima ujiandae.